Kitu.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Nilikupa maisha yangu na uaminifu wangu wote, lakini ukaona haitoshi, ukaamua kunigeuka na kunichoma kisu cha mgongo. Ulidhani kuwa mimi ni chuma siumii, si ndio? Umeharibu maisha yangu Godlive, umeharibu sana, umevunja kila kitu tulichojenga mimi na wewe. Ila nataka ujue kitu kimoja, umeniacha vibaya sana, na kamwe sitokusahau kwa maumivu haya ulioniachia kifuani mwangu. Ila kaa ukijua kuwa umempoteza mtu aliyekupenda kwa dhati, na hii ndiyo laana yako.
Mimi siko hapo kwa ajili ya hivi vitu vyote, na hakuna kitu kitakachobadilisha upendo wangu kwako. Hali yako naijua vizuri sana na nimeridhika naye na kuamua kukupenda kama ulivyo. Umaskini wako hauwezi kuwa sababu ya mimi kuachana na wewe.
Unamfahamu?
Hapana, mimi simtambui.
Tunakuchunga jioni kwa hamu baba. Sheme, haya mtu wako yule.
Ah, poa. Kuna nini?
Nimesikia baridi sana.
Umeshatumia dawa?
Hapana.
Naam. Na vipi hali yako? Nakuhitaji nyumbani mara moja. Ya, sasa hivi.
Nina imani hizo dawa zitamsaidia. Kikubwa tu zingatia maelezo iliyokoko.
maana mke wako haumwi kiivo, bali anasumbuliwa tu na pressure. Na ningeomba nikushauri kitu bosi, ningekuomba uwe karibu naye sana, maana kwenye hii hali yake ya ujauzito si vyema awe mtu wa pressure pressure.
Ni mjamzito?
Of course. Tena ni mjamzito wa kama miezi 4 hivi. Mimi naomba nikuache, maana nilikuja tu haraka.
Ina maana umekubali kuja katika nyumba yangu alikuwa unajijua kabisa una ujauzito.
Unaweza ukaniambia umefuata nini hapa kwangu? Umefuata nini nakuuliza?
Nimekuja kuomba msamaha.
Umerudi ukiwa umejaa majonzi na majuto, lakini umesahau meza ambayo ilinibidi nijifunze kupumua bila wewe, moyo wangu ukiwa vipande vipande, wakati wewe Ulikuwa ukijenga maisha kule kwingine. Hebu niangalie. Hebu niangalie machoni. Halafu niambie kuwa ulikuwa unafikiria hata kidogo kuhusu mimi. Uliniacha wakati mbaya zaidi Gode. Wakati mimi nilikuwa nakutumainia na kutegemea, ila kujua hilo, ukaamua kuniacha peke yangu. Na hapo hapo ndoto zetu zikavunjika. Uliahidi kunivumilia, kunipenda bila kujali umaskini wangu. Kumbe ulikuwa unaniigizia na kuniona kama boya fulani hivi, si ndio? Nilikuwa nikikutana na kivuli cha mapenzi yetu kila kona ya njia, ahadi zetu, migogoro yetu ya kijinga iliyofuatiwa na mapatano yetu mazuri. Nilikuamini sana. Hilo tu ndio kosa langu kubwa nililofanya. Nilikupenda kuliko hata ninavyojipenda mwenyewe. Leo hii umeshinda hata kuniangalia machoni kwa sababu ya aibu ya usaliti wako. Mimi ni maskini wa pesa, ndiyo najua. Sikufaa kuwa na mwanamke mrembo mwenye gharama kubwa kama na wewe. Of course najua, ila nilifaa kupewa heshima hata kidogo, kwa sababu mimi pia nina moyo. Kitendo cha wewe kunidharau na kunivunjia heshima na kunikana na kusema kuwa unifahamu mbele ya mwanaume wako kiliniumiza sana.
Najua nimekukosea sana na kukuumiza kompyuta. Hadi naona aibu kusimama mbele yako. Kusema kweli, sikuwahi kumpenda huyo jamaa, ila nimelazimisha kuolewa naye tu kwa ajili ya kuokoa heshima familia yetu. Leo nimerudi kwako kwa sababu nina ujauzito wako.
Nimesikia njia ya kwanza, ila ningeomba mbele uniambie njia ya pili ipoje?
Njia ya pili ni ndogo sana na ni hatari, japokuwa vijana wengi wanatumia njia hiyo na kuwapelekea kuwa na wasiwasi kwa muda, lakini huisha na kuishi na wapenzi wao kwa amani, tena kwa ridhaa ya wazazi wa mwanamke wenyewe. Njia yenyewe ni hii.
Mimba?
Yes, mimba.
Oh, why mimba?
Okay, swali nzuri sana. Unajua vijana wengi tunatumia hii staili kwa sababu wazazi wa hizi siku wanakuwa wanachukulia watoto wao kuwa ni biashara. Yaani mtu akijitokeza kuoa, wanamuomba pesa ambayo yeye mwenyewe hajawahi kuimiliki kamwe katika maisha yake. Utakuta kijana anapangia nyumba ya 20,000, lakini mali anayoombwa ni zaidi ya dola 3,000 kupanda. Kizingizio huwa tulimsomesha mtoto wetu, sijui tulifanya nini, sijui tulifanya nini. Wanasahau kuwa mtoto mwanaume naye alisomeshwa, gharama yake wazazi wake watafaidika nini? Lakini pia wanasahau kuwa mtoto wao mwanamke akiolewa ni wao ndio wana faida nyingi. Kwa mfano, mwanaume akileta saki ya mkaa kutoka porini, mwanamke anaweza akatoa kipande cha mkaa anakipeleka kwao. Hizi zote ni faida upande wa mwanamke. Wandugu wa mwanamke wakikutembelea nyumbani, unahangaika kwa ajili ya kuwachinjia kuku na kuwatafutia pesa ya nauli. Unakuta kwako ni hapa Kalumbi, kwao ni Kisebwe, lakini unampa nauli ya 20,000 na unamwambia utapanda bajaji au pikipiki. Uliona wapi nauli ya Kalumbi na Kisebwe 20,000? Lakini hapo hapo akija ndugu yako atakula chakula, Alichokikuta nyumbani, na pengine asile kabisa. Hata swala la nauli unaweza kumpa 1000 au 2000 na pengine usimpe kabisa. Hizi zote ni faida upande wa kike. Hivi ulishajiuliza ni wanawake wangapi ambao wapo mtaani wana pete za uchumba ndani ya miaka 2 au 3? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wazazi waliomba mali ambayo mwanaume hana uwezo wa kuitoa. Katika muda wote ule ambao yeye anaendelea kutafuta hii mali, anaweza akashikwa na tamaa ya kimwili. Ndipo unakuta wanaume wengine yuko na mchumba, lakini alibahatika akamtwanga mwanamke mwingine mimba. Ni kwa sababu alishindwa kuvumilia na alishindwa kuvumilia kutafuta hii pesa ya huyu mwanamke. Hivyo alidanganyika kwenda kutembea na mwanamke mwingine na akampa mimba. Na ndio maana unakuta sisi wanaume tunakuwa wasaliti zaidi kwa wanawake ambao tulishawachumbia. Maana tunashindwa kupeleka mali, lakini tunawapa wanawake wengine mimba. Naomba ujifunze kitu kutokana na hili.
Mimi ni mjamzito kompyuta. Na wewe ndio baba mtoto wangu. Najua nimefanya ubaya mkubwa sana kwako, lakini mtoto niliye naye anamhitaji baba yake wa kweli. Sijawahi kukuchukia na sijawahi kumpenda mwanaume mwingine zaidi yako kompyuta. Tafadhali nakuomba utazame mateso yangu na unipe nafasi ya pili.
Wewe ni wangu, hata giza halina uwezo wa kututenganisha. Ninaogopa kesho, lakini penzi letu ni imara. Hata mimi ni maskini, moyo wangu umejaa pendo la kweli, kwa sababu upendo wetu hauna masharti.
Mama amefariki dunia. Mama ametutoka Serge. Tumebaki mayatima mdogo wangu.
Wewe ni wangu, hata giza halina uwezo wa kututenganisha. Ninaogopa kesho, lakini penzi letu ni imara. Hata mimi ni maskini, moyo wangu umejaa pendo la kweli, kwa sababu upendo wetu hauna masharti.